الحمد لله الذي أرسل رسوله بالأمانة والنصيحة وقام بهما حق القيام، وهو يقول لأمته: الدين النصيحة. والصلاة والسلام على أفضل ناصح ممن تقدم عليه أو تأخر عنه لأمته الكريم، وأفضل الأمين لتبليغ على وجه الأرض البسيط، وعلى آله وصحبه الذين بلغوا النصائح للعباد على أكمل الطريقة، صلاة وسلاما متلازمين ما أخلص كل ناصح في نصيحته الشريف، وكل داع إلى سبيل ربه بأحسن الدعوة على الموعظة المنيف. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tungali bado tunafululiza na tafsiri ya kitabu cha Tabaraka ambaye sharhi yake ni Madarijul Ula, na tulikoma katika ubeti ya 101, 102 hadi 103. Anasema mwenye Tabaraka: wayafna ma qawahu almar'u aslan wa fi'lu alkhairi 'inda Allahi baqi satabluguka an-nadamatu 'an qaribin wa tashhaqu hasratan yawm al-masaqi atadri أي يوم ذاك فكر وأيقن أنه يوم الفراق فراق ليس يشبهه فراق قد انقطع الرجاء عن التلاقي. عجبت لذي التجارب كيف يسهو ويتلو اللهو بعد الاهتباك وموبق نفسي كسلا وجهلا وموردها محفات الهلاك ومرتهن ألف ضاقها والخطايا يقصر في اجتهاد للفكاك بتجديد المآثم كل يوم وقصد للمحارم بانتهاك. سيعلم حين تفجوه المنايا ويكثر حوله جمع البواكي بأن سروره أمسى غموما وحل به ملمات الزوال وعري عن ثيابه كان فيها وألبس بعدها ثوب انتقال وبعد ركوبه أفراستها تهادى بين أعناق الرجال إلى قبر يغادر فيه فردا نأي عن أقربائه والموالي، تخلى عن مروءته وولى، ولم يعجبه مأثورة المعالي. ويوم بروزه يوم فضيع أشد عليه من يوم الغمام، ويوم الحصر أفظع منه هولا إذا وقف الخلائق بالمقام. فكم من ظالم يبقى ذليلا، ومظلوم تشدد للقسام، وشخص كان في الدنيا حقيرا تبوأ منزل النجم الكرام. وعفو الله أوسع كل شيء، تعالى الله خلاق الأنام، إله لا إله لنا سواه، رؤوف بالخلائق ذو امتنان. ويفنى ما حواه المرء أصلا، وفعل الخير عند الله باقي، ستبلغك الندامة عن قريب، وتشهق حسرة يوم المساق. Anasema Mwenye Tabaraka, yafna ma hawahu almar'u aslan, yale yote aliyokusanya mwanadamu katika vizuri vya dunia hiyo, yale yote aliyokusanya aliyojilimbikizia halali na haramu, mazuri na mabaya, aliteketeza umri mrefu sana katika kukusanya ya dunia hiyo. Yafna ma hawahu, hayo yote, zote hizo zitamalizika. Wayafna ma hawahu wa fi'lu lkhairi, na vitendo vya kheri, amali za kheri, inda Allahi baqi, amali zote za kheri anayefanya mwanadamu ni zenye kubakia. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, anasema Mwenyezi Mungu, ma indakum yanfadu, mlizo nazo katika kabla zenu hazitabakia. Kusanya kadiri utakapokusanya, lakini fahamu ya kwamba haitabakia. Wewe hutabakia, wala hizo mali hizo ulizokusanya pia hazitabakia. Kitakachobakia ni dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale ambayo yako mbele ya Mwenyezi Mungu ndiyo yatabakia. Wa ma inda Allahi ma, zilizomo kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo itabakia. Lakini tuliyokusanya kusanya sisi ni muda mchache tu, haraka sana tunaondoka, tunaachana naye, tunaagana naye, tunaipungia mkono ya yake. Satablughuka nadamatu an qaribin, anasema mwenye Tabaraka, satablughuka nadama, itakufikia majuto an qaribin, kwa zama za karibuni sana. Watashhaqu hasratan, na moyo kifua ya mwanadamu itapumua pumzi, pumzi ya machozi, machozi ya majuto. Yauma almasaq, siku gani? Siku ambayo atapelekwa huyu mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuhesabiwa amali alizofanya duniani, umri aliyoishi duniani, mali aliyokuwa naye duniani.
Elimu aliyokuwa naye duniani. Sasa siku hiyo atasukumwa, atapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kujibu maswali haya mazito. Sasa wakati hiyo tashhaqu hasratan, kitakachokuwa kinatoka katika kifua chake kitakuwa ni pumzi, pumzi ambayo itakamua machozi yake, kwa sababu atalia. Kwa sababu gani? Hakuyatekeleza yale ambayo yaliwajibika juu yake. Satablughuka annadamatu, majuto yatakufikia hivi karibuni. Hivi karibuni utajutia sherehe ambayo ulikuwa unasherehekea, sherehe ambayo zilikuwa ni kinyume na Mwenyezi Mungu, sherehe ambayo Mwenyezi Mungu hakuridhika naye, sherehe ambayo ilikuwa ni ya maasi. Satabuluka nadamatu an karibin, utafikiwa na majuto hivi karibuni, utajuta laiti ningalijua. Anasema mshairi, wamal malu wal ahluna illa wadaqiqun wala budda yawman an turadda alwadaqiqu. Haikuwa mali wala jamaa na watu wako, marafiki zako hawakuwa chochote pamoja na mali yako isipokuwa wadaqiqun, isipokuwa ni wadia. Wadia ni kitu ambayo unampatia mwenzako, bwana nishikilie na nitakuja kuchukua baadaye, sawa? Sasa mali ni kama hivyo. Hawa familia yako, jamaa zako, marafiki yako, kwamba nishikilie hawa watu baadaye nitakuja. Wala budda yauman, na hamna budi kwa mali na jamaa, hamna budi yauman an turaddu alwadai, hamna budi siku miongoni mwa siku lazima mali itarudishwa, lazima watu watarudisha wadia. Ndipo anapokufa huyu mwanadamu tunasemaje? Uelekana amana tarabana fida tena rabbana shudu amana to. Ndio hivyo tunasema rabbana shudu ushudu amana to. Okansi fida tena je kude kala amana fida tena kena chungo kena digo kena ulimo taalim kwes kena digo masika tarabbana, lakini saja rabbana silu arja shudu warja shudu minina na haja kan wodi kena chungo. Mali kadhalika anakupatia mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hiyo mali atakuja kuchukua tena. Inafika wakati kama wewe hujatekelezea haki ya hiyo mali, basi Mwenyezi Mungu anaikupokonya tena, unarudi katika ile hali ya kwamba wewe tena huna nini, wewe tena ni fakiri. Sasa anasema mshairi, wamal malu wal ahluna illa wada'i'un wala budda yawman an turadda alwada'i. Anasema mshairi, afna alqurun allati kanat munaqama kulla allayali iqbalan wa idbaran ya man yu'aniqu ad-dunya la baqa'a laha yumsi wa yusbihu fi dunyahu saffara. Anasema mshairi, afna alqurun allati kanat munaqama, karni nyingi yenye mati nyingi zilizotangulia zilimaliza uhai wao, zilimaliza uhai wao kwa namna ambaye walikineemeka na neema za aina mbalimbali. Baada ya kuneemeka na neema hizo, ilifikia muda yao ya kuondoka dunia hiyo, wakaondoka wakaacha neema zote. Nini iliwaondoa? Kulla layali iqbalan wa idbara, marejeleo ya usiku ya mchana na asubuhi na usiku. Unaona vitu vitatu hizi, usiku, mchana na asubuhi, hizo vina nini? Vinakunyemelea kila siku.
Zinakuondoa, zinakurudisha kila siku. Wewe una habari, wewe unaona ya kwamba naam, ni masiku tu ndio unamaliza. Hapana, ina nini? Inakupunguzia. Anasema mshairi, ya man yuaniqu dunya la baqaa laha, ewe mwenye kukumbatia dunia, ewe mwenye kupiga makamama dunia hiyo, la baqaa laha, ili dunia hamna kubakia, hamna, haibakishi yoyote, haibakishi chochote. Yumsi wa yusbihu fi dunyahu, wanapambaukiwa watu, wanafikiwa jioni watu katika dunia hiyo, ila hali ya kwamba dunia usafara, dunia yao inaondoka. Dunia yao iko wapi? Iko safarini. Sasa usipoyazingatia hayo yote, usipoyaangalia kwa kina haya yote anayosema mshairi, anasema mwenye tabaraka, satablughuka nadamatu an qaribin wa tashhaqu hasratan yawma almasaq. Kisha anasema atadri aya yawmin dhaka fakkir wa ayqin annahu yawm alfiraqi firaqun laysa yushbihu firaqun qad inqata'a ar-raja'u 'an at-talaqi. Atadri, je, unajua ayu yaumi dhaka, ni siku gani hiyo? Kama hujui basi fakir, fikiria sana hiyo siku ni siku gani, hiyo siku ya majuto itakayokufikia, hiyo siku ya kuondoka katika dunia hiyo. Kama wewe hujui, basi fakir, fikiria sana, na ndani ya kufikiria kwako, wa aiqin annahu yawm alfiraq, na yakinisha, kuwa na yakini, kuwa na hakika kwamba hii ni siku gani? Hii ni siku ya kufarikiana kweli. Kufarikiana huko ni kufarikiana ambaye firaqun laysa yushbihuhu firaqun, ni kufarikiana ambaye haina mfano wake. Unajua kufarikiana ya kawaida ya kila siku, tunafarikiana siku moja siku mbili, baadaye tunapatana, sawa? Tunatengana siku moja siku mbili, baada ya siku tano, baada ya mwezi, baada ya wiki tunakutana tena. Lakini hiyo firaqun ya kuondoka duniani hamna tena kuonana tena. Firaqun laysa yusbihu firaqun, haifananishwi na kutengamana ya aina yote. Hapo unatengamana na nani? Hapo unatengana na vipenzi vyako, unatengana na wao ya kabisa kabisa. Hapo unatengana na kina nani? Unatengana na marafiki yako, unatengana na marafiki yako ya kabisa kabisa. Hakuna tena urafiki baada yako. Mke yako, watoto wako, wazazi wako, vipenzi zako, jamaa zako, mujtamaa yako, unatengana na wao tengano ya bila ya kuonana tena. Ndio anasema mwenye tabaraka, firaqun laysa yushbihuhu firaqun qad inqata'a ar-raja 'an talaqi. Tengamano hiyo inamkatisha mtu, inakata nini? Inakata arraja, matarajio ya kukutana. Hakuna tena hapo, hamna kutarajia hapo. Hiyo kutarajiwa imekwisha katwa na nini? Na hiyo firaq. Ni firaku nzito sana, firaku ambayo wakati wa kuonana tena itakuwa tena hamna nini? Hamna urafiki, hamna ujamaa, hamna ukoo, hamna undugu, hamna unasaba. Fala ansaba bainahum yawmaidhin. Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo ya Kiyama watu watakapokusanywa, basi fala ansaba bainahum, hamna nasaba, hamna ukoo, hamna ujamaa.
Hutakwenda pale ukaanza ni kuorodhesha nasaba yako, eti mimi nilikuwa mtoto wa fulani bin fulani bin fulani bin fulani, baba yangu, babu yangu na babu ya babu yangu alikuwa ni fulani. Fala ansaba bainahum, amna unasaba hapo. Haya masala ya nasaba yamekwisha duniani. Siku hiyo kila mmoja analia, ya Rabbi nafsi, ewe Mwenyezi Mungu okoa nafsi yangu. Hataki kujua nafsi ya baba yake, hataki kujua nafsi ya mtoto yake, hataki kujua nafsi ya mke yake, hataki kujua nafsi ya ndugu yake, hataki kujua nafsi ya kabila yake. Ya Rabbi nafsi, ewe ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, nafsi yangu peke yake, ya Rabbi iokoe siku ya leo. Siku ya leo mimi sitaki yoyote, hapana, ni mimi tu peke yangu. Firaqun laysa yushbihuhu firaqun, firaqun qad inqata'a ar-raja'u 'an at-talaqi. Sasa anasema mwenye Tabaraka, anasema ajibtu lidhi tajaribi kaifa yashu wa yatlu allahwa ba'da al-ihtibaki wa mubiqu nafsihi kaslan wa zahla wa muriduha mahaffati al-halaki. Ajibtu, naona ajabu, lidhi tajaribi, kwa yule ambayo anayo tajriba, kwa yule ambaye amepitia tajruba za aina mbalimbali, amepitia tajruba ya mazuri, amepitia tajruba ya mabaya, amepitia tajruba ya furaha, amepitia tajruba ya huzuni, amepitia tajruba ya kucheka, ya kilio, amepitia tajruba ya maradhi, yani tajruba zote za dunia hizo zimempitikia. Maana alikuwa na masiku zingine za furaha, sawa, baada yake ikafuatiliwa na masiku zingine za kilio. Yote alishuhudia kwa macho yake. Hiyo wakati wa furaha hali ilikuwaje ndani ya nyumba hiyo? Hali ilikuwaje katika hiyo mujtama? Hali ilikuwaje katika ukoo hiyo, katika jamii hiyo? Aliona kwa macho yake. Zikampitia na hali ya kilio. Ikakuja masiku fulani fulani ambaye familia nzima ilikuwa ni kilio tu, siku nenda siku rudi. Yeye alikuwa pale hadhir akiona hali ilikuwa namna gani. Yalikipita masiku ndani ya familia hiyo, ndani ya nyumba hiyo, ilikuwa ni kilio tu. Huyu bwana alikuwa pale akishuhudia, si eti kwamba alikuja kuelezewa, hapana, alikuwa pale. Zikaja na masiku za furaha, mawiki za furaha na mamozi ya furaha, alikuwa pale. Zikaja na mwezi ya huzuni, ikaja na miezi ya kwamba watu wanaumwa tu ndani ya familia hiyo, ndani ya mujtamaa hiyo, ndani ya jamii hiyo. Ikaja na masiku ya vifo tu, kila kuchapo, kila kikipambauka. Sasa anasema mwenye Tabaraka, ajibtu lizi tajaribi, naona ajabu sana kwa huyu mtu ambaye amepitiwa na hayo yote na matukio hayo yote. Kaifa yasuhu, vipi anaghafilika? Vipi anaghafilika wakati ambapo ilimpitia masiku mazito, wakati ambapo ilimpitia masiku ya kilio, wakati ambapo ilimpitia masiku ya vifo vifo, wakati ambapo ilimpitia masiku ya maradhi maradhi, vipi sasa tena ameghafilika? Wayatlu lahwa baada al-ihtibak, vipi tena ameghafilika akawa yeye sasa anarukia na ama anapandia na lahwi, vipumbazo baada ya vipumbazo, vishawishi baada ya vishawishi, ukiukaji baada ya ukiukaji. Naona ajabu sana na mtu namna hiyo, naona ajabu sana na mtu namna hiyo. Wamubiqu nafsihi kaslan wa jahla, naona ajabu na huyu ambayo anaangamiza nafsi yake kupitia uvivu Kupitia uzivu wa jahlan na kupitia ujinga. Maana anafanya fanya uvivu katika yale mambo ambayo yatakayomuokoa, yatakayomnusuru na adhabu. Anaakhirisha akhirisha hayo mambo, huku kuakhirisha akhirisha, huku kufanyia fanyia uvivu ni mubiqu nafsihi, ni maangamivu ya nafsi yake, inaangamiza nafsi yake. Kila ikifika wakati wa swala anaakhirisha, nitaswali kesho, sawa? Ikifika wakati wa kufanya kheri, baadaye nitafanya baadaye. Inafika wakati sasa yeye atoe katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amempatia, mimi mwakani ndio nitatoa, mimi napanga panga bajeti yangu. Unaona huyu mtu anafanya nini? Anafanya uvivu. Huyu mtu anaakhirisha. Anaakhirisha wakati ambapo ma tadri nafsu madha taksibu ghada wa ma tadri nafsu bi ayi ardhin tamut. Nafsi ya mwanadamu hajui nini itachuma kesho. Bi ayi ardhin tamut, nafsi ya mwanadamu haijui katika ardhi gani itakufa. Sasa wewe unaakhirisha akhirisha tu sasa hivi saba Ramadhani tena tijade anta salata ita idi salata ita yom juma juma. Mubiqu nafsihi, anafanya nini? Anaangamiza nafsi yake hizo. Wa mubiqu nafsihi kaslan wa jahala, anafanya fanya ujinga katika yale mambo ambayo ni lazima kwake yeye atafute elimu ili apate kujua mambo hayo. Kila siku inampitikia na ile hali ya kwamba yeye hajui swala yake, hana elimu ya swala yake. Anasema nitakuja kusoma tu, nitakuja kutafuta tafuta wakati nikwende kwa pale, niende pale kwa walimu wanisomeshe. Lakini swala yake hapo anaswali tu, anaswali tu jinsi watu wanavyoswali. Hiyo swala yake ni ya kuona, sio swala ya elimu, hapana. Anasukura rukuu, Allahu akbar, kwa maana rukuu, sami Allahu liman, sami Allahu liman, de alas yegi fo anasimama. Ndio swala namna hiyo, swala ya kuigaiga, wakati ambapo zoezi nzima la kutafuta elimu ya kujua swala hiyo anafanya nini? Anafanyia uvivu, anaahirisha akhirisha. Anasema Mwenye Zuba Almarhum Sheikh Mahmud alikuwa anapenda sana na kutoa ibara hiyo wakati akifundisha fundisha darsa ya fiqh hapo, alikuwa anapenda sana kuna kile kauli hiyo, anasema wa kullu man bighairi ilmin ya'malu amalahu mardudan. Hayo ni mazungumzo ya Sayyidina Ali. Kullu man bighairi ilmin ya'malu amalahu mardudan, na kila yule ambayo hana elimu, basi amali yote anayofanya bila elimu, ile amali ni mardudan, haikubaliki. Fa'lam annahu la ilaha. Angalia Mwenyezi Mungu katika swala la ibada ametanguliza nini? Ametanguliza fa'lam, jua. Huko kujua unajuaje? Unajua kupitia elimu, kupitia elimu. Sawa? Sasa hiyo ibada yako kabla hujaswali, tafuta elimu, jua hiyo swala ile swala namna gani. Ni sababu sisi hatuna elimu ya swala, ndio maana tunaswali swala ya nini? Ya Ramadhani Ramadhani, Juma Ijumaa, Idi Idi. Ndio hamna swala ya Ramadhani Ramadhani, Juma Ijumaa, Idi Idi, hamna. Katika mafunzo ya swala, swala sio ya Ramadhani Ramadhani, swala sio Ijumaa Ijumaa, swala sio ya swala ni ya hata yatiyaka al-yaqin, mpaka itakapokufikia yaqini ambayo ni kifo, ndio mwisho wa swala. Sasa ukiona wewe unaswali swala ya Ramadhani Ramadhani, wewe bado hujui ibada ya swala inasaliwa vipi. Njoo madarasani, sawa? Kuja kwa walimu wakufundishe swala, sawa? Kwa sababu hiyo swala ya kuswali bila ya kujua elimu ya swala, amali namna hiyo ni mardudan lam tuqbal. Amali namna hiyo Mwenyezi Mungu ana reject, haikubaliki. Lazima ujue unaposimama Allahu Akbar unasema nini, sawa?
Ile dua istiftah lazima ujue unasoma nini. Sawa? Suratu Fatiha lazima ujue unasoma nini. Alhamdulillahi rabbil alamin ni nini maana yake? Subhana rabbil azim ujue maana ya subhana rabbil azim. Sami Allahu liman hamida ujue subhana rabbiyal a'la. Swala inasaliwa namna gani? Sawa? Zile sharuti za swala, wajibu za swala na zile mubtilati swala lazima ujue. Vitangulizi vya swala lazima ujue, na udhu lazima ujue, na tohara yako. Si unakuja kuvamia tu kwa sababu watu wamekuja Ramadhani kuja kuswali basi umejumuika na wao. Hapana. Ndio namna hiyo, mtu unakuja ndani ya swala mara unakuja na najisi, kwa sababu hujui hizo mchuruziko zikianza kutoka toka, hujui kama swala yako iko ama haiko, wewe unaendeleza tu wakati ambapo swala imekwisha haribika kitambo. Sawa? Na Ramadhani namna hiyo, mwingine ndani ya swala anakula, hamna kuliwa ndani ya swala. Sawa? Mara nyingi tunapofuturu hapo na tende inakuwa namna gani? Zinabaki baki huko ndani. Alafu baadaye unafanyaje? Na unatumia tumia ulimi unateremsha, sio? Hiyo si kukula. Unakula wapi? Unakula ndani ya swala. Hakuna swala ambayo watu wanakula ndani yake. Sasa wewe hujui nini? Hujui swala yako wewe. Sasa hiyo amali yako amaluhu mardudan la tuqbal. Amali namna hiyo Mwenyezi Mungu. Wewe utakuja kula ndani ya swala ya Mwenyezi Mungu? Hapana. Hiyo ibada ya swala inataka nini? Inataka ihsani. Nini ihsani? Ihsani an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani no? Nguzo yake ni moja, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana namna unavyomuona Mwenyezi Mungu. Maana pale unaposimama mbele Allahu Akbar, hudhurisha moyo wako sawa, kwamba uko mbele ya nani? Uko mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anakuangalia ndani na nje, na tabaan Mwenyezi Mungu anakuangalia. Hudhurisha hiyo katika nini? Katika nafsi yako, katika akili yako, katika mawazo yako, kwamba hapo sasa wewe usidaivert akili yako katika jambo lolote, kwa sababu uko wapi? Uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata yule rais wanapokualika huko State House, sababu unafika pale unakwenda kumuona mzee mheshimiwa, sababu unazungumza zungumza without attention, mara sijui unachungulia chungulia dirisha ya State House, sijui unaangalia angalia vipi, watu kwambia wewe huyu mtu wenu huyu hana attention, wewe umekuja kuzungumza na rais ama umekuja kuchungulia chungulia na kuangalia vitu za State House? Sasa wewe unaposimama ndani ya swala, Allahu Akbar, sali, simama kama namna yule mtu ambaye amesimama mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wewe uko mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hudhurisha akili yako, mawazo yako yote. Fa in lam takun tarahu, kwani wewe usipomwona Mwenyezi Mungu, na tabani wewe huwezi kumuona Mwenyezi Mungu. Kwa haya macho makavu, haya macho dhaifu, wewe huwezi kumuona Mwenyezi Mungu. Sawa? Alitaka Nabii Allah Musa kumuona Mwenyezi Mungu, alisemaje? Rabbi arini andhur ilaika, e Mwenyezi Mungu niwezeshe nikuone wewe. Sio unionyeshe dhati yako, hapana, niwezeshe. Arini andhur ilaika, sawa, niwezeshe nipate kukuona. Mwenyezi Mungu akamwambiaje Musa? Akamwambia innaka lan tarani, wewe huwezi ukatuona wewe kwa macho dhaifu hiyo macho ya kusinzia sinzia hiyo macho sijui inaumwa umwa sijui inapatwa na maradhi ya macho hiyo macho ambayo upepo kidogo ikivuma matari na jua ikiwa kali tayari wewe huwezi. Innaka lan tarani, huwezi kutuona na hiyo macho. Macho ya kuonewa naye Mwenyezi Mungu sio macho hiyo, ni macho ya siku ya Kiyama. Wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Hiyo macho ya siku hiyo ndio itaweza kumuona Mwenyezi Mungu, lakini macho yetu ya leo hiyo macho ni fake, hiyo macho ni chakula ya wadudu, na hapo huko ndani ya kaburi inasubiri. Innaka lan tarani, Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, wewe huwezi ukatuona. Basi ikitokea kwamba wewe unataka kutuona, ukitaka kutuona basi undhur ila aljabali, angalia ile jabali. Sawa? Ile jabali sisi tutatilia juu yake, tutaweka juu yake dhati yetu, punje ya dhati yetu.
Kidogo sana ya nguvu yetu tutaweka juu ya hiyo jabali. Kama hiyo jabali itaweza kustahimili, basi hasa wenda wewe ukatuona. Lakini kama jabali haiwezi kustahimili ile punje dogo ya uwezo wetu, ya kudra yetu, ya nguvu zetu juu yake, basi na wewe vile vile, wewe na jabali ni wapi na wapi? Angalia mwili yako na angalia jabali, maumbile ya jabali ni wapi na wapi? Falamma tajalla rabbuhu liljabali, Mwenyezi Mungu anasema na tulipoweka dhati yetu juu ya jabali kidogo tu, ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Mwenyezi Mungu anasema ile punje dogo ya dhati yetu, ya kudra yetu, ya nguvu yetu, ya nuru yetu tuliyoweka juu ya jabali, ile kidogo tu, ja'alahu dakka, ilifanya jabali kupasuka pasuka vipande vipande, kusagika sagika. Kharra Musa sa'iqa, Musa alikuwa pale live akiangalia hiyo movie jinsi ilivyokuwa ikicheza, jabali jinsi ilivyokuwa ikipasuka, Musa alikuwa pale. Kharra Musa sa'iqa, hapo Musa alianguka kifudifudi. Sa'iqa, amepotewa na fahamu. Maanake ile zoezi nzima la jabali kupasuka vipande vipande, sawa? Sisi hapo tu bomu tu inatupwa tu hapo, uone ndio unakimbia. Huwezi kustahimili kuangalia jinsi ile bomu ina nini, inateremsha hiyo ghorofa, sawa? Kaifa ile jabali kwa Musa atabakia amesimama? Kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala inni tubtu ilayka. Alipozindukana Musa baadaye baadaye akamwambia Rabbi, basi inni tubtu ilayka, ya Rabbi nisamehe mimi tena haya maswali sitakuuliza tena, ati ya kutaka kukuona ya Rabbi, basi inni tubtu, mimi niwe maana ni kosa ile, sawa. Sasa hiyo macho ambayo tunayo sisi haiwezi kumuona Mwenyezi Mungu. Ilishindikana kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Kalimullah, msemaji wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, ilimshinda kumuona Mwenyezi Mungu. Itakuwa mimi na wewe. Sasa unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, al-insan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kama wewe humuoni Mwenyezi Mungu na huwezi kumuona Mwenyezi Mungu kwa haya macho dhaifu, basi fa innahu yaraka, yeye anakuona vizuri sana. Alivyo yule katika msikiti wa Makina anaswali magharibi, amesimama safu ya kwanza pale, Mwenyezi Mungu anamuona vizuri ndani na nje na mawazo yake yote. Ile swala Mwenyezi Mungu anajua vizuri sana unaposwali. Kama umeswali ya kutegea tegea futari, Mungu anajua. Kama umeswali swala ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu anajua. Sawa? Kama umeswali swali pale kwa sababu ya show off, umekuja na kanzu yako kutoka Dubai umeletewa, Mwenyezi Mungu anajua. Sawa? Sasa unapomwabudu Mwenyezi Mungu, mwabudu kana namna unapomuona yuko nani? Yuko mbele yako. Na Biblia inasema mwenye tabaraka, ajibtu lidhi tajaribi kaifa yashu wa yatlu allahu ba'da al-ihtibab wa mubiqu nafsihi kaslan wa jahlan. Ana nini? Anaangamiza nafsi yake kwa kujitia uvivu. Uvivu na nini? Uvivu na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masala ya kumcha Mwenyezi Mungu, yeye anajitilia uvivu. Sawa? Lakini yuko na nishati, yuko gangari, yuko barabara katika mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Inapofikia swala la kumwabudu Mwenyezi Mungu, anakuja na uvivu uvivu, anaakhirisha akhirisha, ana postpone postpone, sawa? Anatia tia appointment za mbalimbali katika mambo ya wajahalan, anaangamiza nafsi yake kwa kuto nini? Kwa kutotafuta elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Anaangamiza nafsi yake kwa kutojua elimu ya kujua ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa muridha mahafatil halak, na njia ya nafsi hiyo yake, njia ya hiyo nafsi yake ni njia ambayo ya imezingirwa Pembe zote, jawanibu zote imezingirwa na nini? Imezingirwa na halaki, imezingirwa na maangamivu, vitu za kumwangamiza. Sasa mtu namna hiyo mwenye tabaraka anasema ajibtu, naona ajabu sana. Kisha anasema mwenye tabaraka, wa murtahinun fadaihi wal khataya yuqassiru fi ijtihadin lilfikaki bitajdid almaatim kulla yawmin wa qasdin lilmaharimi bintihaki. Wa murtahinu alfadaihi, na ni mwenye kuweka rehani. Tena anaweka rehani kwa mambo gani? Anaweka rehani kwa yale mambo ya kufedhehesha, bali yale mambo ya kutia aibu, yale mambo machafu anawekea rehani. Wal khataya, na yale mambo ambayo ni makosa, yale ambayo yukasiru huko akinini, akipunguza, fi ijtihadin, kufanya juhudi katika toa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika toa ya kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Murtahinun, anaweka rehani. Unajua rehani, rehani ni kile kitu ambacho unaweka badali, sawa? Hili simu yangu Bwana Shafii, na niwekee hapo na nipatie 5,000, mimi nina safari ya nini? Na safari ya ghafla na safari ya dharura sana. Nikirudi nitakurudishia 5,000 yako, unirudishie simu yako, sawa? Na kinyume chake ni vipi? Nisiporudi na 5,000 zako, ile simu inakuwa nini? Inakuwa ni yako, ndio rehani, sawa? Sasa huyu amefanyaje? Ameweka rehani, ameweka rehani ya vitu ambazo ni zenye kufedhehesha, machafu, zina, usharati, ulevi, fitna, dhulma, husda, sawa? Hizo ndizo vitu ati ambaye anaweka rehani, zile ambazo yuqassiru fi ijtihadi, inapunguza jitihada yake, jitihada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitihada ya kufanya yale ambayo ni ya kuridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, anasema man hama haulahu hima yushiku an yartaa fihi. Ile mfano Mtume ametoa katika hadithi, anasema innal halala bayyinu wa innal harama bayyinu wa bainahuma umurun mushtabiha la ya'lamuhunna kathirun minan nas karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin hima wa hima Allah maharimi. Anasema Mtume innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Mwenyezi Mungu amebainisha, ameweka waziwazi, hajaficha vitu viwili hizo, halali na haramu. Hamna katika dunia hiyo asiyojua halali ni yapi, hamna asiyojua haramu ni yapi. Kila mmoja anaye kumbukumbu, anazo list katika akili yake, orodha kamili ya zile vitu ambazo Mwenyezi Mungu amehalalisha na zile vitu ambazo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Wa bainahuma, na baina ya halali na haramu, umurun mushtabiha. Mtume anasema kuna mambo yale ambayo yanadangamiza akili ya mwanadamu, anatatizika tatizika, sijui hiyo ni halali, sijui ni haramu, unajua. Lakini haijakuja aya na hasa hivi ambayo ina nini, inachambua waziwazi kuhusu swala hili, sawa? Jamani, nakwambia hakuna aya ndani ya Qur'ani ile ambayo inakueleza ya kwamba miraa ni haramu. Unajua Sasa Sasa hiyo bila ya kutatizika, hiyo moja kwa moja ni haramu, sawa? Tafuta vitu zingine, tutolee mfano vitu zingine, lakini hiyo ni haramu aslan, sawa? Sasa zile vitu ambazo zinadangamaniza, hazijulikani julikani, akili inatatizika tatizika, sijui ni halali, sijui ni haramu, sijui ni makruh. Bainahuma umurun mushtabihat, man ittaqa shubaha, Mtume anasema mwenye kujiweka mbali na hizo za shubaha, hizo za kudangamaniza, akawa amejiweka mbali, hakaribii hizo shubaha, baka Mtume anasema faqad istabra lidini, huyo amehifadhi, huyo amechunga dini yake na hadhi yake. Istabra lidinihi wa irdhihi. Wa man waqa fi shubaha, Mtume anasema na yule ambaye mwenye kuangukia shubaha hizo ambazo zinadangamiza, akawa anafanyia fanyia majaribio, anajaribu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Huyu Mtume anasema faqad waqa fi haram, huyu amekwisha kuangukia haramu, kwa sababu ile shubaha itakupatia ladha, sawa, ya uonje zaidi, sio? Na kuonja zaidi utataka ile ambayo iko pombe, sio? Kama vile walevi wa pombe, sawa? Kuna zile pombe ambazo kidogo na ni light, sawa? Anakuambia de hata magasma wadi kumnana haja bahari, unaona, sawa? Anataka gani? Anataka ile ambayo ni nzito, ile ambayo imekolea, sio? Anapatiwa, sawa. Sasa shubaha nini? Mwenye kujiweka mbali na shubaha, huyo amechunga, amehifadhi dini yake, sawa? Dini yake iko safe, dini yake iko protected, hamna mtu atamchafulia dini yake. Lakini man waqa fi shubahat waqa fi haram, mwenye kuangukia shubaha huyo ameangukia haramu, amejipeleka moja kwa moja katika haramu. Sawa? Huwezi kuingia baa alafu ukasema ya kwamba mimi niliingia pale nilikuwa nimeenda kunywa soda ndani ya baa. Wewe una matatizo wewe. Ndani ya baa unakwenda kunywa soda. Soda watu wanakunywa wapi? Na? Sasa yule anayepita pale anapokuona pale ndani anasemaje? Ah, wewe gashi. Maramazani au kifoto. Hata ukitoka pale nje na chupa ya soda umeshika mkononi, watu hawatakubali ni masoda okalbu tufogo ajano walimu. Sawa? Hile ni nini? Hile ni kikao ya sio hata ya shubha, ile ni kikao ya haramu. Sawa? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema karai yarha haula alhima, kama mchungaji yule anayechunga kando kando mwa nini, mwa mipaka ya shamba yake na shamba ya wenyewe. Sawa? Unaona anachungaje? Anachunga kwa uangalifu sana wale mifugo, wale wanyama wasipenye penye, wasivuke boda, kwa sababu wakivuka boda wanaingia shamba ya wenyewe. Sawa? Wakiingia shamba wenyewe wataharibu. Sawa? Na wakiharibu kesi itakuja, hata vita itatokea, kifo pia itatokea. Sasa yule mchungaji anapochunga huko kando kando ya nini, ya mipaka, anachunga kwa uangalifu sana. Karai yar'a haula alhima yushiku an yartafi, anahofia na anahofia hao mifugo wasije wakanini wakapitisha pitisha mguu huko, kwa sababu baadaye shida itamwangukia yeye. Sawa? Sasa Mtume anasema ala wa inna likulli malikin hima, tanabai, inna likulli malikin hima, kila mfalme ana mipaka yake. Unaona hii ramani ya dunia imechorwa kwa sababu gani? Imechorwa kwa sababu ya kwamba isitokee hiyo kutembelea tembeleana hiyo. Sawa? Wakoloni kabla ya hapo na ramani walikuwa wamefuta wakati, kwa sababu wakati walikuwa wanataka nini? Wanataka utawali wa Afrika, sawa?
Baada ya kupata nguvu ya kutawali sasa wakawachorea na ramani. Sasa huyu asiingie hapo, sawa? Huyu asikuje kuja hapo bila ya nini? Bila ya akija hapa atakuja kusaidia saidia, atakuja kuletea silaha, atakuja sasa mchoree ramani pale kwamba hapo usivuke. Kama kuna dharura unataka kuvuka, basi lazima upate kibali kutoka kwangu, na bila kibali wewe hatukuruhusu. Na ukifanya kichwa ngumu umevuka hapo, hiyo itakuwa ni trespass, nitakuhukumu. Sawa? Hiyo ndio kanuni, sawa? Nidhamu ya dunia, sio? Ala inna likulli malikin hima, kila mfalme ana nini? Amejichorea mpaka yake. Wa inna hima Allah maharimi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ana mpaka yake. Mwenyezi Mungu pia amechora mpaka yake. Umekwisha kuangalia mipaka ya Mwenyezi Mungu, boundaries. Umekwisha kujiuliza boundaries, mpaka ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Sasa sikia Mtume anasema kwa hiyo hadithi, wa inna hima Allah maharimi, mipaka ya Mwenyezi Mungu ndiyo yale maeneo, ndiyo yale yote aliyoharamisha. Si wewe una kumbukumbu, una orodha ya haramu zote, sio? Basi hizo ni nini? Hizo ni mipaka ya Mwenyezi. Olewa, jaribu vuka hiyo mpaka, utapambana na vimondo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kama namna unapovuka boda ya wenyewe, wenye nchi wanakuchukulia hatua, Mwenyezi Mungu akufanya namna gani? Akuambie tu wewe ni hodari umevuka mpaka yangu? Hapana. Mwenyezi Mungu atakuchukulia hatua kali. Sawa? Duniani hapo unapigwa fine ukitrespass, sio? Unapigwa fine, na kama umekosa hiyo fine basi unakwenda nini? Unakwenda ndani, sio? Unafungwa korokoroni huko. Sawa? Umekosa nidhamu, sawa? Umekosa kujua nidhamu ya dunia, sawa? Dunia hiyo watu hawatembei tembei tu namna hiyo, wakivuka vuka mipaka ya wenyewe, hapana. Sasa ukivuka mpaka ya Mwenyezi Mungu kuna korokoro pale. Sawa? Naru jahannama khalidina fiha. Umevuka mpaka ya Mwenyezi Mungu, nenda ndani, nenda kajutie huko, nenda kakalie huko ndani, kama utapata msaada huko. Naam, kwa hivyo anasema bitajdidi almaatimi kulla yaumin, huyu anapunguza juhudi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa kujadidisha maathima kulla yawm, kwa kujadidisha maasi ya kila leo. Kila siku anafanya nini? Ana upgrade, ana update maasi yake. Sawa? Zamani unajua tulikuwa nini? Tulikuwa tunaandika andika barua, sawa? Alafu unatupa dirishani, sawa? Kama huko darasani unatupa chini ya meza, sawa? Alafu na yule msichana pia anachukua, anaona barua ametupiwa, sawa? Lakini siku hizi angalia watu wame upgrade, sio? Siku hizi hakuna nini? Hakuna barua, sawa? Siku hizi unachukua simu unabonyeza bonyeza, sawa, una chat, sio? Can I meet you? Can I see you after iftar? You know, I miss you. Yeah? Yeah. The whole of this month, I haven't seen you. Yeah. The graph of my love na inashuka, umwandikie, sio? Unaona technology hiyo? Hiyo ni nini? Hiyo ni upgrade, sio? Zamani na unakwenda pale unatupatupa mawe juu ya nini? Juu ya paa, juu ya mabati. Sawa? Siku hizi unachukua moto unabonyeza. Salamu alaykum. Tuonane, sio? Sasa huyu jamaa alifanya bitajdidi almaatimi kila yawmin, kila siku, kila siku unafanya nini? Unafanya upgrading ya nini? Ya maasi. Sawa? Siku hizi watu wana nini? Watu wanaanika ukutani, sio? Hiyo ni upgrading, sio? Unafanya fanya uchafu yako huko, alafu unaanika kwa Facebook na Instagram, sawa? WhatsApp, sio? Sijui na gani na gani nyingine zote hizo.
Yaani ni tajdidul maati. Sawa? Watu wanakujua wewe ni jogoo kwa kupitia nini? Kwa kupitia technology, sio? Uhitaji hata kutembea tembea sana. Ukishaandika pale how famous you are na in committing sin, in crime. Sasa kila mmoja na namba zako pia kuna unaacha pale, sio? In case of anything, these are my contacts, sawa? Unaweka hiyo contact katika nini? Katika Facebook, unaweka hiyo contact Instagram, unaweka hiyo contact nini WhatsApp, sawa? Unaweka hiyo contact kwa Messenger, sawa? Basi baadaye masimu zinapigwa pigwa tu mfululizo, sio? Huyu anafanya je? Huyu anafanya tajdid, sio? Sasa bitajdidi almaatimi kulla yawmin wa qasdin lilmaharim, na huko unakusudia almaharim allati haramaha Allahu ala alibad, zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, ile ambayo Mwenyezi Mungu ndiye mpaka yake amechorea. Bintiha, una nini? Unavunja hizo mipaka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa? Unaruka hizo mipaka ya Mwenyezi Mungu, unafanya trespassing katika hizo mipaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sikia mwenye shairi, mwenye Tabaraka jinsi anavyokuambia, anasema sayalamu hina yafjauhu almanaya wa yakthuru hawlahu jam'u albawaki bianna sururahu amsa ghumuma wa halla bihi mulammatu zawali. Sayalamu hina yafjauhu almanaya wa yakthuru hawlahu jam'u albawaki. Sayalamu, hivi karibuni sana atajua. Sayalamu, atajua. Atajua nini? Hina tafjauhu almanaya, wakati mauti itakapomvamia. Wakati mauti itakapomvamia, hapo ndio atajua. Sawa? Wewe unaambiwa sasa hivi unajitia kwamba wewe ni mjuaji, sio? Unajitia kwamba hutaki kusikia, sio? Unajitia kwamba wewe ni mjanja, sawa? Unaona wengine wao watu wote ni wajinga, wewe ndio hodari, wewe ndio jemedari, sio? Basi sayalamu, utajua hivi karibuni, wakati ambapo yafjabuka almanaya, utakapokuvamiwa na mauti. Ile mauti inapokuja, ile malakul mauti anapokuja, hakupatii taarifa ya wiki moja mzima ati I'm coming. Hakupigii simu that I'm on my way coming to you. Hapana. So, hakubishii hodi. Anakuja ghafla, anavamia. Ndio mara nyingi unapata ile kifo ya nini, accident inachukua sekundi moja. Sawa? Unaona zile magari zinapogongana inachukua sekundi ngapi? Sawa? Hapo hapo tu sekundi moja watano wanakwenda hapo. Labda anabakia mmoja pale anagaragara kidogo, na kama masiku zake bado pia basi atatoboa. Lakini kama pia masiku zake pia ziko katika hesabu, basi zinasubiriwa zile masiku, anapelekwa huko hospitalini akasubirishwa subirishwa zile masiku zake zifike. Lakini wale ambaye na kwanza malakul maut alianguka na wao pale pale kwa hiyo sekundi moja, akachukua roho ya karibu 10. Ile nini? Ile ni kuvamiwa ghafla. Hauja prepare, sio? Hakuna preparation hapo.
Anasema Mwenyezi Mungu, yatawaffakumul malakul maut alladhi ukila bikum thumma ila rabbikum turja'un walau kuntum fi burujin mushayyada labaraza alladhina kutiba alayhimul qatl ila madajihim. Sikia Mwenyezi Mungu anasema yatawaffakum, atawafisheni malakul mauti alladhi ukila bikum, yule ambaye amewakilishwa juu yenu. Baraza alladhina kutiba alayhimul qatl, itawavuta itawatoa wale ambaye wameandikiwa kifo, kifo itawatoa. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata mngalikuwa mmejifungiza katika majumba marefu marefu, sawa? Majumba ambayo yamezungushwa na nyaya za umeme, sawa? Majumba ambayo yamefungwa na vifuli vya chuma, mlango wenyewe ni ya chuma, sawa? Angalia, kifuli ni ya chuma, mlango ya chuma, alafu kuna na askari, askari yuko na umbwa, sawa? Imezungushwa na nini? Na nyaya ya nini? Ya umeme. Lakini hapo la baraza alladhina kutiba alayhim, huyu malakul maut atapenya hapo, yani kifuli haimzuii, sawa? Mlango ya chuma haimzuii, sawa? Nyaya za umeme hazimtetemeshi, sawa? Sijui umbwa na askari wake hawa ndio wengine watalala fofofo hapo, akipita hapo huyu malakul maut. Sayalamu hina tafjauhu almalaya, hapo ndio watajua mwanadamu. Maana pamoja na hizo na hizo security zote, lakini hivyo hivyo malakul maut amekuja akanikomboa. Sawa? Utakimbia umbali ya kiasi gani? Yule bwana alikuwa darasani katika kikao ya darasa ya Nabii Allah Suleiman, sawa? Malakul maut akatua pale, akawa anamkodolea kodo kodo macho na yule bwana. Yule bwana mpaka akaingiwa na uoga. Sabili moluze malongi nkolo nkolo na anaye nasa anasa pindi kulo magari na azole bikuno fi kula dofi makalam tu. Sawa? Jamaa akasogea sogea karibu karibu pole pole na Nabii Allah Suleiman, akamnongoneza Nabii Allah Suleiman, ya Rabbi, huyu jamaa mimi, Nabii Allah Suleiman, huyu jamaa ananiona vibaya, mimi hata nina wasiwasi. Hebu tafadhali Nabii Allah Suleiman, hebu nisaidie niondoe mbele ya macho ya huyu jamaa. Nabii Allah Suleiman akamwambia ndio hivyo kumbe. Ala, basi subiri. Nabii Allah Suleiman akaitisha upepo. Bwana upepo njoo. Huyu jamaa muondoe hapo. Tayari maisha yake iko hatarini. My life is in danger. Sio? Sio wanasema hivyo? My life is in danger. Kufumba na kufumbua yule bwana na upepo mara moja ikampurusha toka kwenye kikao ya Nabii Allah Suleiman na umbali hiyo mpaka kufikishwa Uchina. Akitua tu kwenye airport namna hiyo, yule bwana akamuona mbele yake, na mara ya pili sasa akawa anamkodolea kodo kodo, yani kwa uchungu yote. Yule jamaa akawa sasa tena hana ujanja, kabidi asalim amri. Akasalim amri malakul maut yule akamkoboa roho. Akarudi malakul maut kwa Nabii Allah Suleiman akamuuliza Nabii Allah, yule jamaa alikuwa na nini? Yaani yule jamaa unajua alikuwa imekusha kuandikwa kifo yake Uchina sana sekunde na dakika. Mimi kufika pale katika kikao yako nikastajabu sana kumuona pale. Mimi nikashindwa huyu jamaa labda atakuwa amefanya mbinu za ujanja ujanja kukopa mauti ni vipi? Lakini wao ulifanya vizuri ulipo nini? Ulipoitisha upepo ikamuondoa pale, basi ilisalishia kazi. Kazi yangu ikawa rahisi tu. Maana huko ndio nilikuwa nimeandikiwa kwamba nitoe roho yake. Sawa? Sasa anasema mwenye tabaraka, sayalamu hina yafjauhu hina tafjauhu almanaya, atajua mwanadamu huyu Huyu mkaidi, huyu mkorofi, huyu jambazi, huyu atajua jua ya hakika, jua ya ukweli kwamba mauti ni kweli, wakati itakapomshukia mauti. Wayakturu haulahu, atajua wakati gani? Wakati ambapo amekwisha shuka mauti, amekwisha shuka malakul mauti hapo, akamkoboa roho, sawa. Wayukthiru haulahu jam'ul bawaki, pambizo mwake watakithiri, watakuwa wengi wale watakayekuwa wanalia lia hapo bika sadiki bwini, watu wanapasuka koa, wai baba tena nirkuta hii akutena anabisone kifende. Sawa, hapo utajua, sawa, utajua kwamba wewe ulikuwa hujui. Sawa. Wengine wanasema utajua maharagwe ni mboga. Kwani maharagwe haijulikani mboga? Sawa. Anasema Mwenye Tabarak, sayalamu, utajua mbivu na mbichi, wakati ambapo malakul maut atakuwa amekwisha kukuvamia hapo, akakoboa roho, halafu wakuzingire jamaa zako waanze kupasuka koa hapo, wakipiga kilio. Sasa wewe umezimwa mdomo, pigwa kifuli, sawa? Huna ujanja, hata huwezi kuambia jamanini, askutu msikalasa mtu awe uwezi hata kuambia kalas kila tu mtu wewe hata uwezi kusema hivyo. Wayakthuru haulahu jam'u albawaqi, na watakithiri, watakuwa wengi pambizo mwake hapo, wakimzingira huko, wakimzingira na kilio. Sasa uambiwe ujitie uziwi, lakini sayalamu, utakuja kujua tu, utakuja kujua kilio kikubwa. Fayankashifu liman fajaatuhu almanaya ma lam yakun makshufan lahu fi lhayati, atajua yule ambaye atakayevamiwa na umauti, atajua yale ambaye alikuwa hayajui katika uhai wa dunia. Almarhum alikuwa anapenda sana kunakili kauli hiyo ya Sayyidina Ali, anasema annasu niyamun fa idha matu intabahu, annasu niyamun fa idha matu intabahu, annasu niyamun, watu wako katika usingizi, lakini usingizi hiyo inamalizika lini? Idha matu, watakapokufa. Ndio sasa hivi tunaambiwa tusikii, sio? Tunajitia wajanja. Hiyo ni nini? Ni usingizi. Ni usingizi itakatika wakati ambapo mimi na wewe tutakuwa tumefukiwa huko ndani ya makaburi inchi 6. Maanake huko tena hamna usingizi. Huko hamna nini? Hamna usingizi. Usingizi unaletwa na nini? Hebu tulifasi usingizi unaletwa nini? Usingizi unaletwa na uchovu, uchovu katika mwili. Mwili baada ya kuchoka mchana mzima, sawa? Hiyo mwili ambayo ni dhaifu haiwezi tena kusustain kukaa macho, sawa, usiku. Sasa inafanya namna gani? Macho inafunga, ikishafunga macho basi akili pia inatulia na hizo viungo vingine. Ndio usingizi. Sawa? Sasa kaburini kuna uchovu gani? Kuna kazi gani utakuwa unafanya ufanyishwe ukoche uchoke? Hakuna kazi huko. Kazi kama kuna kazi, fanya kazi hapa duniani ya nini? Ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Ili upate kwenda kupumzika huko. Sawa? Lakini bila ya kufanya kazi hapa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, alafu unataka ukifa na ile kaburi yako iandikiwe rest in peace. Hakuna rest in peace huko. It may soul rest in peace. Hakuna rest in peace.
Sawa? Wewe duniani si ulikuwa unasherehekea, si ulikuwa unakesha katika kumwasi Mwenyezi Mungu, sio? Ukandichakara tunasema, sio? Sasa unataka rest in peace huko? Sasa kwa taarifa yako, hakuna resting in peace pale. Sawa? Anasu niyam, watu wako katika usingizi. Unajua ile mwenye usingizi asikii. Sawa? Hata akiambiwa, akielezewa, akizungumziwa vipi, wewe utakuwa unaona unapoteza pumzi yako bure pale. Wewe unazungumza na mtu ambaye yuko usingizini. Sasa ndio sisi hapo duniani sasa hivi tunaelezewa, hatusikii. Inaingia kulia, inatoka kushoto. Lakini usingizi yetu itamalizika. Idha matu intabahu, watakapokufa watu ndio watanini, watatanabai. Na atajua mwanadamu, alisema mwenye Tabaraka, waqad qila awwalu ma yankashifu lilmaiti ma yadurruhu wa yanfa'uhu min hasanatihi wa sayyiatihi. Jambo la kwanza atakalo funuliwa huyu mauti huko ndani ya kaburi, sawa? Ile ya kwamba atakayefunguliwa, atakayeondolewa pazia ni ma yadhuru, yale atakayemdhuru atafunguliwa huko, atafunuliwa huko. Wama yanfa'uhu, na yale atakayomnufaisha yote atawekewa wazi huko. Min hasanati wa sayiati, mazuri katika hasanati zinazofanya na mabaya katika sayiati zinazofanya, zote ataonyesha. Mtume anasema katika hadithi ya kwamba kila mu'min, kila anayekufa anaonyeshewa sehemu zake mbili. Sawa? Wapi? Ndani ya kaburi. Unaonyeshewa sehemu yako, maskani yako, yani chemba yako ndani ya moto wa Jahannam, na maskani yako, chemba yako ndani ya pepo, ndani ya pepo. Zote mbili anaonyeshewa. Sawa? Akifanya mazuri basi anaonyeshewa ya kwamba unaona pale ile kona ile, wale malaika kutoa kaburini pale wanamuonyesha, wanaambia unaona ile kona ile ndio ilikuwa yako. Kama ungefanya, kama ungedumudumu katika maasi, unaona ile jahannam ile ina nini, inapiga kelele pale, ile inaroroma pale, ndio ile pale iko pale, unaoneshiwa. Sawa? Lakini hao malaika watakuambia kwamba kwa sababu wewe ulikuwa ni mzuri, ulicheza cheza vizuri, sawa? Ulifanya fanya mambo yako kistadi, sawa? Ukaachana na maasi, na sasa kuna sehemu yako nyingine, unaona ile nyingine ile pia ni yako. Sasa wewe tutakupeleka wapi? Tutakupeleka kwa ile nyingine, sawa? Lakini subiri kidogo tu, sio saizi yao. Ngoja kwanza mpaka Israfil akupulizie, nufikha fi sur, ndio sasa utakuja kupelekwa huko. Kwa sababu ile kaburi ile, Mtume anasemaje? Alqabru hufrun min hafri niran wa rawdatun min riyad. Kaburi Mtume anasema ni shimo miongoni mwa shimo ya motoni na bustani miongoni mwa. Sasa zote mbili ziko hapo hapo Karanja, hapo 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 kuna raudha na hapo kuna hufaru min hufari niran. Sawa? Sasa unapopita hapo usisahau, jikumbushe kumbushe. Sawa? Saa zingine tupa tupa maji ingia ndani, hata kama hakuna, hata kama mtu kama jeneza rotu daka tumijua tuna aida. So maska taki mimi njua na. Sawa? Nani tukatembea? Ndio maana Mtume akaweka ziaratul qubur. Kwa nini ziara ya makaburi? Kwa sababu gani? Ili tukumbushe ya kwamba na fijoho tena minjua ini, firukun tena ini minjua. Ile kukumbuka kila siku, kila wakati unapotembelea pale kwamba kuna sehemu yako pale motoni, ita nini? Itakupunguzia kasi ya maasi. Sawa? Bila ya kujikumbusha kumbusha maskani yako, wewe utakuwa wewe huna speed governor katika maasi. Sawa? Sasa kitu ya kwanza kuonyeshwa huyu maiti ni mazuri yake Na mabaya yake. Wapi? Huko kaburini. Fayafrahu bil hasanati wa yahzun bisayiat, atafurahia mazuri yake huko wapi? Huko kaburini, sawa, na atahuzunika na maovu na machafu yake huko wapi? Mtume anasema katika hadithi, ile jeneza inaponyanyuliwa juu ya mabega ya watu, sawa, watu wale ambao wamekula vizuri, sawa, ndio wanakimbiza hiyo jeneza. Inaponyanyuliwa pale juu ya mabega yao na ikawa inashindikizwa, inapelekwa wapi? Inapelekwa makaburini, sawa. Yule maiti aliyoko ndani ya jeneza huko juu ya mabega ya watu anapiga kelele, sawa, anapiga kelele akisema ya kwamba ila aina tadhhabuna biha, jamani, mnanipeleka wapi? Tunakata na yeye kona hiyo ya msikiti, tunakata na yeye, tunanyorosha namna hiyo tena kwa haraka haraka, sawa. Anapiga kelele huko, ya waila, jamani, ni jamaa zangu, kuna nini? Ila aina tadhhabuna biha, mnanipeleka wapi? Kwa sababu gani anapiga ukelele hiyo? Kwa sababu Mtume anasema ni imma hufra min hufari nar wa imma rawda min rawad. Anakusha huwa anaona mroromo na ulimi ya moto wa jahannam ile inatoka hapo karani, hapo salama hapo. Sisi tunakazana tu hapo, tunang'ang'ania jeneza deple lazima kierua homazulolize lilizikumlize, sawa. Yule bwana na alitia vizuri sana, akasema ya kwamba ile adhkar na ambaye haina uthibitisho katika hadithi ya Mtume na maiti anaposhindikizwa wanasemaje watu? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Akatilia ubeti, ukitaka utakwenda, usitake utakwenda, utakwenda peke yako, utabaki unaona? Sasa jamaa anaona nini? Anaona mroromo na hapo salama hapo. Na sisi hapo tunashindana tu, kila mmoja anataka kumsukuma mwenzake, mwingine anataka kubeba hii jeneza, anataka kuingia katikati abebe na mkono yake yote mbili, mwingine anataka kushika na mkono yake. Yani hapo hata nidhamu pia na sunna ya kubeba jeneza pia sisi hatujui. Tangu lini jeneza watu wanaingia katikati yake? Wapi mafunzo hiyo? Lakini vijana leo hao kila mmoja anafungua kifua yake. Anataka kuonyesha style ya nini ya kubeba nini? Ya kubeba janaza. Sasa anapelekwa huyu maiti huko, anapiga ukelele, jamani, mnapeleka wapi? Na akiwa ni mwema pia bustani na harufu ya bustani pia na inapulizwa kutoka huko, na ikitoka tu jeneza tu hapo anaanza kusikia harufu nzuri, sawa. Tunasema ile maiti anawaambia jamaa hawa wanayembeba, qadimuni qadimuni, jamani nipelekeni haraka haraka bwana, sawa. Nasikia harufu tayari mauri sawa. Wana nini? Wananisubiri subiri huko, welcome, sawa. Sasa fayafrahu bilhasanati wa yahzunu bisayiat, sawa. Anafurahia nini? Anafurahia mazuri na anahuzunika na yale ambayo ni mabaya. Wa kana dhalika masturan fi kitabi, hiyo tayari imekusha nini? Imekusha sajiliwa katika kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran, imekwisha andikwa na Mwenyezi Mungu, haifutiki. Fanya mema, fanya chochote kila unachofanya, lakini iko katika nini? Katika rekodi yako. Na anasema mwenye tabaraka, bi anna sururahu amsi amsa ghumuma wa halla bihi mulammat az-zawali wa qura an thiyab kana fiha wa ulbisa ba'daha thawban tiqali. Bi anna sururahu amsa ghumuma, furaha yake Ishabadilika, imekuwa ni huzuni sasa, hamna furaha tena. Sawa? Alikuwa anasherehekea sana hapo duniani, sawa? Unasemaje? Furahi za kwana musu. Sasa huko inakuwa ni nini? Inakuwa ni huzuni. Wahalla bihi mulammatu zawali, na itamshukia huyo mwenye tajriba, itamshukia mulammati, itamshukia hali mbaya, hali ya kuoza. Huko wapi? Huko ndio huko kaburini, baada ya kuondoka katika nini? Katika dunia hii. Wa ura an thiyabin kana fiha, hamna tena furaha. Kwa sababu gani? Amekusha kuondoshwa katika ile mavazi ambayo alikuwa akivalia kila siku. Alikuwa ni mtu wa suti sana, sio? Zinatolewa. Hata hawa ambaye wamesema kwamba wanazika na kina suti, hizo suti siku hizi hakuna, kitambaa ingine tu basi nusu namna hiyo, imewekewa kola. Na wale ambaye huzikwa naye baadaye pia magrave digger wanafanya nini? Wanakwenda kufukua, wanatoa hiyo suti ya nini ya 50,000 ya 100,000, kwa sababu suti ya 100,000 inafanya kazi gani kwa kaburini bwana? Watu wana manjaa hapa bwana. Watu wana njaa hapo, alafu suti iko pale nini ya 100,000. Watu walale njaa hapo kwa sababu hakuna. Watu jamaa wanakwenda hivyo wanazunguka. Sanduku yenyewe ya nusu milioni pia inafanyiwa ukarabati, wanazungukia. Sasa huyu ura an thiyabin kana fi, anavuliwa, anaondolewa ile vazi ambaye alikuwa amevaa, sawa? Sijui 3 piece, sijui 4 piece, zote zinaondolewa. Huko watu wako hawaendi na hizo pieces, hapana. Wa ulbisa ba'daha thawban intiqali, huko watu wanapokwenda pale wanavishwa jazi. Kuna jazi ya kwenda huko, sio jazi ya Arsenal, hapana, wala sio jazi ya Manchester, hapana. Kuna jazi special wanavaliwa watu wanapokwenda huko, sawa? Ile timu wote wana vazi moja, jezi ya nguvu, sawa? Wacha hizo zetu hapo, unasema jezi yangu ni ya nguvu sana. Hamna, yeye haina nguvu yote. Kuna jazi ya nguvu huko nyeupe, sawa? Sasa wa ulbisa ba'daha thawban intiqali, anavishwa baada yake, anavishwa vazi ya kuondoka. Kuna vazi ya kulala, sio? Na kuna vazi ya kuamka, sio? Na kuna vazi ya kwenda safarini, sio? Na kuna vazi ya kwenda mchezoni, sio? Sasa kila sehemu ina vazi yake, sio? Sasa ile safari pia ina nini? Ina jezi yake. Ulbisa baadaha thawban intiqali. Ile jezi sio ya kuzuia baridi, wala sio ya kuzuia jua, wala sio ya kuzuia mvua, nyepesi tu namna hiyo. Alafu material ni moja, hakuna ya high class, ya low class, sijui quality, sijui quality, hakuna. Material ni moja tu. Bafta, wanasema sanda ya bafta ya Marekani, cotton. Sawa? Ndio. Hakuna nini? Hakuna kufaharisha pale ya sijui material yangu, sijui material ya nini. Vile.
Bridge.
Hakuna. Watu wote. Hiyo ndio thawba intiqali. Anasema mshairi ya kwamba tajahaz ila al-ajza ila al-ajdathi, jitayarishe, fanya matayarisho kemkem barabara, matayarisho ya kuvaa hiyo vazi, sawa, na kwenda kulala hapo sehemu hiyo ya giza, Inchi 6 kulala hapo ila yaumi alqiyama, hakuna kuamka. Wala ukifika pale hamna resting, hapana, ni kudundishwa. Kama wewe hukufanya basi utapambana na mdundiko huko. Sawa? Sasa tajahaz jihazan min at-taqwa liatwali mahabis, tayarisho ya kicho, tayarisha takwa huko katika safari hiyo. Inataka nini? Inataka maandalizi ya takwa huko. Liatwali mahabis, huko ndio watu wanafungwa, sawa, miaka nyingi sana, karne nyingi sana, sio ya jela tu. Umepatiwa nani? Umefungwa miaka ngapi? 20. Hiyo ni kidogo. Sawa? Huko ni makarni na karni na karni na karni na karni. Fa innaka la tadri idha kunta musbihan, wewe hujui utakapopambaukiwa bi ahsani ma tarjuhu, hujui utapambaukiwa na hali nzuri unayetaraji. La'allaka tumsi, la'allaka tumsi, wala hujui kama wewe utafikiwa na nini, utafikiwa na jioni. Sasa tajahaz, jitayarishe. Sawa? Ma tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Nafsi ya mwanadamu haijui, hakuna yule aliyofichiliwa hizo habari. Anasema mshairi, falau anna idha mitna turikna lakana almautu rahatan kulli hayyin walakin idha mitna bu'ithna fanus'alu ba'dahu an kulli shay'in. Anasema mshairi, lau kana idha mitna turikna, laiti ingalikuwa tu baada ya kifo tunaachiwa, basi khalas imekwisha. Lakana almautu rahatan, basi kifo ingekuwa ni kitu ya starehe sana. Sawa, ingelikuwa hivyo, yaani baada ya kufa basi khalas biashara imeisha. Lakini sio hivyo. Walakinna idha mitna bu'ithna, lakini tunapokufa tutafufuliwa. Sawa? Na tutakapofufuliwa, fanusalu ba'dahu an kulli shay'in, baada ya kufufuliwa tutaulizwa kila kitu. Sasa hamna nini? Hamna raha huko wakati wa kufa. Ndio maana wewe ukafanya nini? Ukatindika lebo ya nini ya rest in peace. Hakuna raha huko. Huko ukisha zikwa huko, basi unasubiri kufufuliwa. Wakati wa kufufuliwa sasa tena kuna nini? Kuna maswali. Sawa? Utaulizwa miaka hizo zote, umri hiyo yote, mali hiyo yote, elimu hiyo yote, nguvu hiyo ya ujana, ulifanya fanyaje, ulitumia tumiaje? Hizi ni maswali mazito sana. Sasa anza kuandaa majibu sasa, tengenezea majibu sahihi kwa kufanya namna inavyotakikaniwa. Na anasema mshairi, walaysa ya'lamu ma fi al-qabri dakhiluhu illa al-ilahu wa sakinu al-ajdad. Laysa ya'lamu ma fi al-qabri, hajui yoyote yale ambayo yako kaburini na yale ambayo yako ndani ya kaburi. Laysa ya'lamu ma fi al-qabri, hakuna yoyote anayejua. Hakuna wataalamu aina yoyote wale ambaye wamekusha fanya research yao wakavikavika vitu wakazikazika vitu kaburini wakaja na full report. Hakuna. Eti wametekateka zombo za utaalamu huko, hakuna. Laysa ya'lamu ma fi al-qabri dakhil illa al-ilahu Isipokuwa anayejua siri ya huko, habari za huko, harakati za huko, sawa, si mwingine ile ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na nani? Wasakinul ajda, na wale ambaye wamezikwa huko ndani. Sawa, siri ya kaburi ajuaye nani? Maiti. Sawa, wala hawajaenda huko na masimu simu, hapana, eti watupigie baadaye watuambie jamani, ni hapo hapo mambo ni Naam, anasema mwenye tabaraka, wa ba'da rukubihi al-afrasatiha tahada baina a'naqi ar-rijali ila qabrin yughadiru fihi farda na'ya an aqribaihi wal mawali. Wa ba'da rukubihi al-afrasatiha, baada ya huyu bwana, baada ya kupandishwa, akapandishwa mabega ya watu ndani ya jeneza. Unaona ghorofa hiyo? Tahada baina qanaqi rijal, akawa anapelekwa juu ya mabega ya wanaume, anapelekwa juu juu, hakuna kukanyaga chini tena. Amekusha kanyaga chini ardhini hapo miaka 50, 80, 90, 100, na sasa ime expire. Sasa hakuna tena kukanyaga chini, bali sasa ni kupelekwa juu juu, maana hiyo mguu tena haina uhai ya kukanyaga chini. Sawa? Sasa inabidi nini? Inabidi abebwe juu juu. Sawa? Sasa kabla hujabebwa juu juu, sawa? Swali kabla hujabebwa juu juu. Sawa? Kwa sababu wakati hiyo hata ikiswaliwa hiyo swala itakuwa sio yako, hapana. Kwa sababu hiyo swala wewe hutapata thawabu ya hiyo swala, watakaye kuswalia ndio watapata thawabu hiyo. Wewe itakuwa tu anakufanyia last respect, heshima ya mwisho. Wewe kalas marhum basi. Wa basi ni dunia dia dunia sana de kulu na na snom kede Ramadan dua Ramadan arja rasto kun go waba bas alshalokan Islam tu bas kena social kena sulu thawab ta salata jeneza de binuraka takbira kam arba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bila ya rukuu wala sijida. Jamaa wanakuchukulia thawabu hapo ya raka ya takbira nne kavu kavu bila hata gego lumnosia. Jamaa mustahab taja ta salatu jeneza leo yuko mno mafi yeye hakutaka kuswali, yani kataa kuswali. Sasa thawabu gani anapatiwa? Tunakwenda pale tunachukua thawabu zetu na kutoka kwake. Sasa kabla hujanyanyuliwa, kabla hujapandishwa hiyo gari hiyo, fanya nini? Rejea kumwonyesha. Anapandishwa, anapelekwa wapi? Anasema mwenye tabaraka, ila qabrin yughadiru fihi farda. Anapelekwa huyu bwana, anapelekwa kaburini. Sawa? Hapelekwi kwa majumba zake, atoka ni magorofa gorofa, toka ni minna pandi salama minna, apelekwe huko ila qabrin, anapelekwa kaburini huko, yughadiru fihi farda, huko atawachwa peke yake, huko atawachwa peke yake. Hamna msamaria atakayekubali atuona ale sikangaima mamoromde na mkankana smofu leko ile tubara bila sababu suba mpate hakuna. Yughadiru fihi farda, anawacha peke yake. Nai an Aqaribihi, anawekwa mbali na jamaa zake, anawekwa mbali na mali yake na daraja yake na cheo chake, anakwenda kupelekwa huko. Sawa? Hakuna anayekubali eti kieju juru kabri de gerini na kene gai gai kila saa kene jada jada fugo kabri ina boy. Kana mtu mtujibu kabri ina maji, kabri ina boy. Kisha anasema mwenye tabaraka, wa yaumu buruzihi yaumun fadhiqu ashaddu alayhi min yaumi alhimami wa yaumu alhashri afdha'u minhu hawla idha waqafa alkhalaiqu bilmaqami. Wa yaumu buruzihi, na siku ya kufufuliwa, siku ya kutolewa ndani ya makaburi, yaumun fadhi'un, ni siku ya fedhea kubwa sana, ni siku nzito sana. Ashaddu alayhi, uzito ya siku hiyo ni kubwa, ni nzito sana kuliko uzito ya siku ya kifo ya mwanadamu. Sawa? Ile siku ya kifo wewe utasikia uchungu, jamaa zako watasikia uchungu kidogo, walielia hapo siku moja, siku mbili, tatu, baadaye watu wamerudi katika hali yao kawaida. Sawa? Hiyo imekwisha hiyo. Hiyo chapter imekuwa close, sio? Lakini siku ya kufufuliwa, kutolewa katika kaburi, hiyo siku ni nzito zaidi. Maanake uchungu ya siku hiyo ambayo ni yaumul hashri, yaumul qiyama, uchungu yake ni ya milele na milele na milele na milele. Sasa gani ndio zito, ya kufa ama ya kufufuliwa? Na sasa wewe shughulikia yote. Shughulikia siku hiyo ya kifo, sawa, na shughulikia siku hiyo ya nini? Ya kufufuliwa. Wa yaumul hashri afdha'u minhu haula, hiyo siku ya kufufuliwa viumbe utisho wake ni mkubwa sana. Idha waqafa alkhalaiqu, pindi viumbe watakaposimamishwa, bilmaqami, katika kisimamo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema amma man khaffat mawazinuhu wa huwa fi 'ishatin radiya, sawa, fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliya. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Amma man khafa maqama rabbih, ama yule atakayeogopa kisimamo ya kusimamishwa mbele ya Mola wake, ambaye mwenye tabaraka anasema idhi waqafa al-khalaiq bil maqam, hiyo kisimamo ambayo viumbe watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaepusha akakataza akazuia nafsi yake na matamanio, fa innal jannata hiya al-ma'wa, pepo ndio itakuwa nini? Itakuwa makazi yake. Sasa wa yaumul hashri afdha'u, siku hiyo uzito, utisho, hofu yake ni nzito sana, kwa sababu watu watasimamishwa, viumbe watasimamishwa mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mwenye tabaraka, hapo nini itatokea? Anasema fakam min dhalimin yabqa dhalila wa madhlumin tashaddada lilkhisami wa shakhsun kana fi dunya haqira tabawwa'a manzila an-nujubil kirami.
Wakati ambapo viumbe watasimamishwa katika kisimamo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo mwenye tabaraka anasema fakam min dhalimin, madhalimu wangapi na wangapi na wangapi siku hiyo. Yabqa dhalila, watabakia kuwa ni wadhalilifu watwevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Duniani walikifurukuta kwa sababu walikidhulumu watu. Duniani walikuwa na ujabari na utakaburi kwa sababu walikuwa wakidhulumu watu. Lakini leo, siku ya leo, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yabqa dhalila, atabakia ni mdhalilifu twevu, hana lolote. Wa madhulumi, na yule aliyokuwa akimdhulumu siku hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu, tashaddada lilkhisami, huyo atanini, atafanya uzito nini, utesi baina yake, maana atamkujia huyu yule ambaye ulimdhulumu, atakwambia bwana, siku fulani ulimdhulumu kadha, na jua taita turarare tatindare itakumkulu yaso shunu yazulumana salinare anazo shunu anazo jua de taburamu wale joti yom alqiyama utakwenda kutoa wapi? Na tazulumana kabisa, sawa. Jua taita shulu, mari taita shulu, yala taikul tashulu, gurush taikul tashulu, sawa. Yule aliyodhulumiwa atahesabu zile zote ambazo wewe ulifanya ulimdhulumu. Wa madhulumi tashaddada lilkhisami wa shakhsun kana fi dunya haqira. Siku hiyo ya kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu atakuja na yule ambaye fi dunya kana haqira, duniani alikuwa ni mtu hoye hai tabani, alikuwa ni mtu wa kudharauliwa, alikuwa ni maskini wa kutupa. Atakuja na yule vile vile tabawaa, atakuja lakini atapata manzila nujubil kiram, atapata nyumba ya daraja, nyumba ya waheshimiwa Mwenyezi Mungu atampatia. Huyu ambaye alikuwa anadhalilishwa hapo duniani, huyu ambaye alikuwa anatimiwa mate, kila mmoja anamsukuma sukuma kichwa, huyu ambaye alikuwa akifanya kwamba yeye ni duni, yawm al-qiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampandisha daraja kiasi ya kwamba naam atafikia hiyo daraja ya watu watukufu. Na siku hiyo ni siku nzito. Anasema Mwenyezi Mungu, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Anasema Mwenyezi Mungu, la tahsabanna Allaha ghafila, usidhani Mwenyezi Mungu ameghafilika na hao madhalimu. Inama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Mwenyezi Mungu anasema sisi tunawaakhirisha, sisi tuna postpone, sisi tunawapatia patia muhula, lakini ila yawmin tashkhasu fihi al-absar, mpaka siku hiyo ambaye macho ya watu yatalengalenga na machozi na uoga. Siku hiyo macho yatakoboka, yatakoboka kobokobo kwa sababu ya nini? Ya uoga ya siku. Yawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usi, watu vichwa vyao vitakuwa vimeinamishwa, hata kuwa mtu atakuwa na uwezo hata ya kuinua kichwa namna hiyo. Hapana, hiyo yake ilikwisha wapi? Ilikwisha duniani. La yartadu ilayhim tarfuhum. Sasa kabla siku hiyo kufika, jiandae, fanya matayarisho, fanya mahesabu yako vizuri, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taubatun nasuha, toba ya kihakika, kwa sababu siku hiyo anasema mwenye tabaraka, wa afu Allahi awsa'u kulla shay'in ta'ala Allahu khallaqul anami ilahun la ilaha lana siwahu raufun bil khalaiqi Dhumtinani. Wa afu Allah awsa'u kulla shay'in. Siku hiyo msamaha ya Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu. Msamaha ya Mwenyezi Mungu ni pana siku hiyo kwa viumbe vyote. Taala Allah, ametukuka Mwenyezi Mungu, atukishieo Mwenyezi Mungu, khallaqul anam, muumba wa viumbe. Siku hiyo ilahun la ilaha lana siwahu, Mwenyezi Mungu ambaye hamna Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Siku hiyo Mwenyezi Mungu raufun bil khalaiq, atakuwa mwenye huruma sana na viumbe. Mwenyezi Mungu ambaye ni dhumtinani, mwenye neema zote. Sasa tufanyeje? Turejee kwa nani? Kwa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunyenyekee kwa nani? Kwa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul, e Muhammad, waambie, ya ibadi, enyi waja wangu, alladhina asrafu, wale ambaye wametupa mipaka katika kuniasi, wale ambaye wamekata tamaa, wale ambaye wamevuka maasi yale yote, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na nini? Na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni yule ambaye inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu ni yule anayefuta madhambi yote. Hamna katika madhambi ile ambaye Mwenyezi Mungu asiyofuta isipokuwa dhambi moja. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Madhambi ya kumshirikisha ndiyo dhambi peke yake ambaye Mwenyezi Mungu asamehe, lakini madhambi mengine yote Mwenyezi Mungu ni ghafurur rahim, kwa sababu Mwenyezi Mungu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu, mwingi wa nini? Mwingi wa kusamaha, wa kusamehe, mwingi wa huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yaqulu Allahu yawma alqiyamati lilmu'minina ahal ahbabtum liqa'i, Mwenyezi Mungu atawaambia waumini yawm alqiyama, je, mlipendelea kukutana na mimi? Fayaquluna na'am, waumini watasema ya Rabbi, kwa nini sisi tulipendelea sana kukutana na wewe ya Rabbana. Fayaqulu lima, Mwenyezi Mungu atauliza kwa sababu gani mmependelea kukutana na mimi? Fayaquluna rajauna afwika wa maghfiratika, sisi tulikitaraji, sisi tunataraji msamaha yako, tunataraji maghfira kutoka kwako. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atasema qad aujabtu lakum maghfirati, nimekwisha wajibisha, nimekwisha lazimisha kwenu nyinyi maghfira yangu. Wallahu huwa rasuluhu a'lam. Wayafna ma hawahu almar'u asla wa fi'l alkhayri 'inda Allahi baqi ستبلغك الندامة عن قريب وتشهق حسرة يوم المساق. أتدري أي يوم ذاك فكر وأيقن أنه يوم الفراق، فراق ليس يشبه فراق قد انقطع الرجاء عن التلاقي. عجبت لذي التجارب كيف يسهو ويتلو اللهو بعد احتباك، وموبق نفسه كسلا وجهلا وموردها محفات الهلاك، ومرتهن الفضائح والخطايا يقصر في اجتهاد للكفاف بتجديد المآتم كل يوم وقصد للمحارم بانتهاك.
يعلم حين تفجأ المنايا ويكثر حوله جمع البواكي بأن سروره أمسى غموما وحل به ملمات الزوال، وعرى عن ثياب كان فيها وألبس بعدها ثوبا تلاقي، وبعد ركوبه الأفراس تيها تهادى بين أعناق الرجال إلى قبر يغادر في فردا نأى عن أقربائه والموالي، تخلى عن موتها ولا ولم يعجبه مأثورات المعالي. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تعلم الحزن إذا شئت سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم نسألك من كل خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلق نبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتك السلام وآخر.